MCL Digital.
Ni mchezo wa 20, mpenzi mtazamaji
Wa MCL Digital wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba na Azam ambao leo hii wataonyesha na ubabe uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nafasi ya Azam iko wapi? Nafasi ya Simba iko wapi kupata matokeo kwenye huu mchezo? Oliver, tuanze kwa kuzungumzia rekodi. Simba na Azam, rekodi inasema kwamba huu ni mchezo wa 24. Nani mbabe wa mwenzake kwa mujibu wa rekodi?
Kwa mujibu wa rekodi timu hizo zimekutana mara 23 na Simba ameshinda mara 10, Azam mara 6 na sare 7. Yaani hiyo tunazungumzia tangu Azam ipande daraja mwaka 2008. Kwa hiyo yani huu wanaingia mchezo wa 24 na Simba imeonekana kama mbabe wa Azam sababu imeshinda mara nyingi.
Na ukiangalia mzunguko wa kwanza Simba waliweza kupata matokeo.
Simba waliweza kushinda goli 1-0 ambalo lilifungwa na Kagere, Meddie Kagere kwa kichwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo pia unaweza kusema ya kisasi kwa sababu Azam sidhani kama watakubali tena wafungwe tena baada ya mzunguko wa kwanza kufungwa. Lakini pia Simba watataka pia kuendeleza ushindi kwa sababu pia wana debi Jumapili na Yanga. Kwa hiyo ili ukiangalia Yanga jana wameshinda, wamefunga mbao magoli 2-0. Kwa hiyo wako wanaamsha amsha fulani hivi. Kwa hiyo hata Simba nao wanataka leo waifunge Azam na hao mashabiki wao wawe na amsha amsha kuelekea mechi hiyo ya Watani wa Jadi Jumapili.
Ya, ukiangalia Simba wanajivunia sana kuwa na Luis Miquissone kutokana na kiwango ambacho amekuwa akikionyesha kwenye michezo hivi karibuni. Wao wanamuita Konde Boy. Tumzungumzie huyu sasa na namna ambavyo ataenda kukabiliana na ukuta wa Azam.
Luis Miquissone ni mchezaji mzuri na ukiangalia kwa sasa ameweza kuwateka mashabiki wa Simba kutokana na kiwango chake. Ni mchezaji mwenye kasi, anachenga, anajua kumpita adui, mjanja na pia anafunga. Kwa sababu ukiangalia kafunga mechi 2 mfululizo dhidi ya Biashara na dhidi ya Alliance. Sasa hivi ana goli 3. Kwa hiyo ameonekana ni mchezaji mzuri na leo Azam pia wajiangalie jinsi pia kumkaba. Ukichanganya kwamba sio Luis tu, kuna Meddie Kagere ambaye ana goli 14, kuna Deukanda, kuna Francis Kahata ambao wana magoli 4 kila mmoja, kuna John Bocco ambaye pia amerudi sasa hivi baada ya kutoka majeruhi muda mrefu, lakini ameonekana anaanza kurejea kwa nguvu, ambaye mpaka sasa ana goli 3. Lakini pia usimsahau kiungo Hassan Dilunga ambaye amekuwa katika kiwango bora katika mechi za karibuni. Na ule ameweza kufunga magoli 6 mpaka sasa. Kwa hiyo ukiangalia safu ya ulinzi ya Azam inatakiwa iwe makini kuweza kukabiliana na safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo imeonekana iko vizuri katika ufungaji. Kwa sababu ukiangalia Azam katika mechi 10 tofauti za ligi kuu Tanzania bara mfululizo, yani Simba na Azam walizocheza za hivi karibuni, ukiangalia Azam ameweza kuruhusu goli 8 katika mechi 10. Sasa umeona jinsi gani kwamba ni goli nyingi, goli 8 kwa mechi 10 ni goli nyingi. Kwa hiyo inaonekana safu yao ya ulinzi bado haiko vizuri. Sasa ili upambane na Simba ambayo imeonekana katika hizo mechi 10 imefunga magoli 21. Umeona jinsi gani magoli wamefunga magoli mengi, wastani wa bao 2 kila mechi. Kwa hiyo yani kwamba safu ya ulinzi Azam ambayo inaongozwa na Razak Abalora kipa, Yakub Mohamed, kapteni Agrey Morris, Nicholas Wadada, Daniel Amo wanatakiwa kuwa makini sana safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo imekuwa pia ni nzuri na inafunga sana.
Kwa tutegemee kuona mchezo huu ukiwa na mabao.
Ni mchezo ambao lazima uwe na mabao kwa sababu pande zote mbili zinafunga. Hata Azam pia wana Obrey Chirwa ambaye pia ana goli 8. Ingawa wengine wanamfuatia bado hawajawa vizuri katika kufunga, kwa sababu ukiangalia mechi 10 zilizopita Azam wamefunga magoli 11 tu. Kwa wastani wa bao 1 kila mechi. Kwa hiyo bado hata safu yao ya ushambuliaji inafunga mabao machache, lakini katika mchezo wa leo pia wana uwezo wa kufunga pia kwa sababu wana washambuliaji wazuri.
Umezungumzia washambuliaji, tuzungumzie sasa Obrey Chirwa, Richard George kama mwalimu ataamua kuanzisha kwenye mchezo huu, namna ambavyo atapambana na wakina Pasco pamoja na Erasto Nyoni ambao wamekuwa wakicheza kwenye eneo la ulinzi la Simba.
Obrey Chirwa ni mchezaji mzuri na mzoefu na anafahamu vizuri mabeki wa Simba kwa sababu amecheza muda mrefu Tanzania tangu akiwa Yanga mpaka anaenda Azam. Kwa hiyo pia hata safu ya ulinzi ya Simba nayo inatakiwa kuwa makini naye kwa sababu ukiangalia kwa jinsi Wawa ni beki mzuri na mzoefu. Ni beki mzuri pia, lakini ingawa siku karibuni amekuwa kama akizidiwa hivi kidogo anakuwa kama Yani yupo, yani sijui niseme umri au labda amecheza muda mrefu, kwa hiyo sasa hivi anaanza hawi yule wao kama yule wa zamani. Kwa hiyo yani ni mchezaji wa kumwangalia sana Chirwa, anafunga akiwa eneo lolote, mchezaji mwenye mashuti makali, anaweza kufunga katika staili yoyote. Lakini pia usiwasahau wengine wakina Jodi hao, kuna yule mchezaji wao anaitwa Never Tigere, kuna mchezaji wao mwingine Shabanidi Chilunda pia. Ni mchezaji ambaye hatakiwi kusahau, yani hatakiwi kumsahau hata kidogo, kwa sababu muda wote Chilunda anaweza kufanya kukufunga.
Tumalizie utabiri wako sasa. Karata yako na unampa nani?
Utabiri huwa ni mgumu kwa mechi ya leo. Mimi nafikiri yote anaweza kashinda.
Anaweza kashinda.
Yote anaweza kashinda. Yaani ni ngumu kutabiri kwa sababu unajua hiyo ni mechi kubwa ujue. Ni moja ya mechi kubwa baada ya Simba na Yanga, Azam na Simba, Azam na Yanga ni mechi kubwa. Azam ni timu kubwa, sio timu ya kubeza. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe ana nafasi kubwa pia ya kushinda, hata Simba ana nafasi pia kubwa ya kushinda. Kwa hiyo mi yoyote nampa anaweza kashinda.
Yoyote Oliver hapa studio ambaye niko naye amesema anaweza kuibuka na ushindi kwenye huu mchezo. Ofa ya Pasaka imekudondokea. Kama umekuwa mdau wetu kupitia gazeti letu la Mwanaspoti, nafikiri utakuwa unaendelea kupata utamu wa ofa hii ya Pasaka. Ni kwa jero tu, yani unapata habari zote za kimichezo kuanzia hapa nyumbani mpaka huko nje. Pia una nafasi ya kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Upande wa Instagram tunatumia mwanaspoti_tz. Kwa niaba ya Oliver naitwa Elias Solomoni. Chao kwa
Subscribe MCL Digital.